11:28 amesema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, si ndio? Na wenye kulemewa na mizigo. Unajua kitu kinapokuwa kimeandikwa kwenye Biblia kina kusudi na kinakuwa na maana yake. Hakiandikwi tu kwamba kiliandikwa tu kwa sababu ni pambo, hapana. Alikiandika kwa sababu alijua kabisa kwamba wapo ambao wanaelemewa, au nipo ambaye nimeelemewa na sijui niende wapi, au sijui nimwambie nini, au sijui nifanye nini. Yeye anarudi ananiambia, anasema njooni kwangu ninyi nyote. Kwa hiyo kama ni mimi ninajijua nimelemewa, niende kwake nimwambie, Baba, hili limenielemea. Huu kwangu mimi ni mzigo umenishinda kuubeba. Hiki kwangu mimi nimeshindwa kuvuka kutoka hapa, ninahitaji tu msaada wako wewe. Yaani hapo usiposimama na mimi Bwana, hapa sitoboi. Unakuwa tu wazi, unamwambia. Unakubali tu kwamba katika hiki kweli mimi siwezi bila Mungu. Haleluya. Ndivyo alivyosema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tumekuwa tunakimbizana sasa hivi, tunakimbizana mno. Tena mara nyingi tunatumia neno kupambana. Sasa unaposema kupambana, manake kama vita vile, si ndio? Tunapambana na maisha, manake unapigana na maisha, si ndio? Lakini unajua kwenye kupambana huko, kwenye kukimbizana huko, kwenye mara nyingi tunakuta tumeenda wenyewe tu, unapambana, vitu haviendi, unakazana tu, mara yani mpaka vingine unafanya hata ambavyo havistahili. Lakini katika kufanya ni kupambana. Lakini hujakaa hujasema amesemaje yeye katika neno lake? Amesema niambie. Unajua Mungu anasema, Roho Mtakatifu anazungumza mno. Mfanye tu awe karibu, mfanye tu awe rafiki. Unaweza ukasema kwamba nitamsikiaje kwamba ni yeye amesema? Mtu mwingine anauliza hapa, tasikiaje kwamba ni yeye amesema? Anasema kile katika kile unachosema hivi, nikasikia ndani yangu. Amina, si tunasemaga hivyo? Nikasikia tu ndani yangu kama nifanye hivi, au nikasikia tu ndani yangu kama niseme namna hii, au nikasikia tu ndani yangu, au nikahisi kama vile ninyamaze tu kimya. Hapana, ni yeye anazungumza, ni yeye anasema kaa kimya, ni yeye anasema hapo usiseme, hapo usiongee, ni yeye anasema hapo usitoke, kaa usiondoke leo ndani, kaa ndani leo usiondoke. Nahitaji nikaonane. Wiki hii, mwezi huu nilikuwa likizo, mwezi huu uliopita nilikuwa likizo. Nilipokuwa likizo nikasema nisipoondoka au nisipofanya namna yoyote kujulikana kwamba sipo Mbeya, likizo yangu itaishia ofisini. Maanake kila siku upo? Naambia sipo, nipo. Upo? Sipo. Nikasema hapa lazima niondoke. Mwaka jana hivyo hivyo likizo yote nikaishia niko ofisini. Sasa nilipokuwa nikasema sipo, nikasema mwezi huu Mungu naomba nipumzike kabisa, siku zote 28 zote nipumzike. Akatokea mfanyakazi mwenzangu mmoja ambaye tuko idara moja. Mimi niko kwenye idara ya mafunzo na pia ninafundisha huko na nini. Akatokea mwenzangu ambaye tuko kwenye kitengo kimoja. Ni ajira mpya, tunaita ajira mpya, ni kijana kadogodogo tu kavulana. Kakaongea sana maneno ambayo ni mengi mno, kaenda kakaongea, hey, mtu mwenyewe amenunua vitu vingi sana mpaka tunashindwa sehemu ya kukaa ofisini, amenunua makorokocho. Kwa hiyo maneno mengi sana akaongea, yani materials nilionunua kwa ajili ya mafunzo kwa ajili ya term zote mbili, yani kota mbili, akasema nimenunua makorokocho. Sasa ameongea maneno mengi sana ya kuchafua, na yani amekuchafua balaa. Na mimi ni mkuu wake wa idara na ni mkuu wake wa mafunzo. Mimi sikushika maneno yote aliyoshika, nikashika makorokocho. Unaona? Nikaanza kutembea na makorokocho. Yaani ananiambia mimi makorokocho nimenunua. Unanielewa nasema nini? Yaani mimi miaka yote nimefanya kazi miaka 25 sasa. Yaani miaka yote nimefanya kazi, ananiambia mimi nimenunua makorokocho. Kwamba sijui vitu gani vya kufundishia nanunua makorokocho. Nikatembea na lile neno. Nikatembea na lile neno, siwezi kusoma Biblia. Limejaa makorokocho ndani yangu. Yaani natamani kama vile likizo ishe kwenda ofisini, natamani nikamvae, lakini nasema nikionekana tu ananing'ang'ania siendi. Lakini huyu mtu nimpigie simu, hapana, hata nielewa. Lazima nione naye. Basi nimetembea na lile neno, nimelibeba makorokocho. Na yakaniletea kweli makorokocho. Si ndio?
Nikakaa hapo kwenye makorokocho. Sasa nilivyofungua chuo, nikasema yani nikimwona huyu mtoto sijui nimtafune, sijui nimwambie, yani nikawa nimejipanga. Unajua kujipanga kumvaa mtu. Nilikuwa nimepanga na maneno, yani nakaa kama vile nafanya practice, yani hadi usiku naota jinsi ambavyo nitakavyomshushia. Unajua kwa ajili tu neno makorokocho. Sasa ikawa Mungu ananifundisha, anasema hivi, kwani aliniambia hivi, umeexaggerate. Aliniambia hivyo hivyo, yani umezidisha, yani umelikuza mno, yani hili jambo mbona sio kubwa namna hiyo, umelikuza. Mimi nikawa kama vile sitaki kusikia kwamba anasema nimelikuza, wakati limeniumiza. Mbona umelikuza sana, yani sio kubwa kiasi hicho, umelikuza sana. Nikakaa nikaanza kumsikiliza, nimelikuza hivi, kwani makorokocho akisema makorokocho kuna shida gani? Yeye ameona katika mtazamo wake, yeye ameona ni makorokocho. Mimi kwenye mtazamo wangu nimeona ni material wa kufundishia. Kwa hiyo nategemea na engo aliyokaa, upande gani amekaa. Akikaa hivi akiangalia hivi anaona namba 9, mwenzio akikaa upande huo anaona namba 6. Jamani, sinategemeana na mtazamo na engo uliopo na mahali uliopo na tafsiri unavyotafsiri kitu ulichokipokea. Lakini mimi nilikalishwa na neno makorokocho, ila Mungu akaniambia hivi, hapana, ili umelikuza sana, sio kubwa kiasi hicho. Nikasema sasa nafanya nini hapa? Jumanne tumefungua chuo. Nataka nimwambie, asema acha, nyamaza. Sikumwambia. Jumanne nimezuiwa, Jumatano nimezuia, Alhamisi amenizuia Mungu. Kumbe anashusha kile kiburi kilichokuwa kimeinuka ndani yangu. Maana mimi hicho naita kiburi. Kwa sababu gani? Ninapoanza kusema yani mimi, unajua tunapoanza kusema yani mimi, wewe ndio amenionaje kwanza? Amenionaje? Unajua tunapofikia kusema mimi, ulitaka yampate nani? Mbuzi, ng'ombe? Yanakupata wewe ambaye umemwamini Mungu ili uvuke katika hayo yanayokupata, utoke hapo ulipo. Kwa hiyo lazima yaje ili yakupime unasimamaje. Utasema yani mimi kama nilivyokuwa mimi, au utasema ili ngoja lije, ili naenda nalo, lakini sitaenda mwenyewe, kwa sababu tunapopita katika dhiki, katika shida, hatupiti peke yetu. Anasema yeye yuko ndani yetu na sisi ndani yake, si ndio? Kwa hiyo nikilala na njaa anasema Yesu tumelala njaa, mimi na wewe tumelala. Kwa hiyo nikiumia namwambia Bwana Yesu, mimi na wewe tumeumia leo. Leo tumeumia, si ndio? Ndivyo ambavyo mimi ambavyo Mungu huwa ananisaidia kuchukulia vitu kirahisi sana, kwa sababu huwa namwambia Baba, hapa nimeumia, na sijaumia peke yangu, na wewe pia umeumia. Yaani mimi na wewe tumeumizwa. Sasa hapa nisaidie, mimi ni mwanadamu, siwezi bila wewe. Hapa nisaidie, nimeshindwa kuvuka mwenyewe. Ijumaa nikamfuata yule kijana, nikamwambia mwalimu, hebu kaa hapo tuongee kwanza. Ah, madam, mimi nina kipindi, anasoma online. Nina kipindi. Nikasema naomba usimamishe kwanza hiyo online, nina shida na wewe niongee. Nikakaa naye nikamwambia mwalimu, tulinunua kwanza vitu ambavyo ulikuwa umeagiza wakati mimi niko likizo, uliagiza kununua vitu hivi hapa, fomu yako imerudishwa, vimekataliwa vyote. Moyoni mwangu nikasema sasa mimi ndio niliona makorokocho au wewe? Naendelea bado kulisimamia lile neno. Nikasema hii fomu yako imerudishwa, imekataliwa, vitu vyako hivi vyote vimekataliwa kwamba havifai. Yaani umenunua, sisi tunafundisha sekretario, si ndio? Sekretario na kompyuta na nini. Sasa vifaa vya usafi, amenunua vifaa vya usafi vingi kuliko vitu vya kufundishia. Yaani madumu ya sabuni 30, sijui vya kuzolea 60. Wale watu wa manunuzi wakasema, madam, hebu tu kwa akili ya kawaida. Hivi mkaguzi anakuja kuuliza sasa, hivi mnafundisha vya kuzolea au mnafundisha mafunzo? Yaani vitu vingine vinavyo ambavyo vya kusapoti mafunzo vikawa vingi zaidi kuliko vile vinavyotakiwa. Nikamwambia kwa hiyo hii imerudishwa. Mimi nikaandika nyingine jana usiku. Nilitoka usiku sio kwa sababu alikuwa anaitaka siku hiyo hiyo. Nikaipeleka. Ah, madam umeandika, nikasema nitakupa kopi. Ila kitu kingine kiliniumiza. Kuna maneno uliongea yameniumiza.
Yaani mimi kweli ukaniambia mimi nimeandika nimenunua makorokocho mwalimu? Hebu angalia hivyo vitu vyote unavyoviona ni makorokocho. Ah, madam sikia. Yaani unajua taarifa inapokufikia ni Mkuria. Inapokufikia taarifa inafika tofauti na jinsi mtu ambavyo alisema. Inawezekana hapo katikati kuna communication barrier, kilitokea kitu kikavunja mawasiliano. Kwa hiyo mimi sikusema hivyo, nilisemea tu kuhusu hizi bahasha kwamba zimekuwa nyingi hatuzihitaji. Nikasema mwalimu, ungeniambia tu, sisi tuko idara moja. Ungesema madam, mbona hizi bahasha zimezidi? Tungejua namna ya kufanya. Mbona wakati tunaandika pia na tulikuwa wote? Kwa nini usiseme kwamba hiki hakifai, madam, hiki hakifai? Ukasubiri kwenda kusema nje. Lakini nikajua kwamba tunatafutwa, nilikuwa natafutwa tu ni mimi. Jambo lile halikuwa hata na hi hazikuwepo. Yaani hakukuwa na ule ugomvi ambao mimi nilikuwa nimeuona, ambao nilikuwa nimejipanga nao, haukuwepo. Kwa sababu gani? Mungu alisema kaa kwanza kimya, nyamaza kwanza kimya. Kwa hiyo niliporudi nikamwambia Mungu nimwambie nini? Akasema kama linakukera sana uliza. Nikaenda nikamuuliza ili tu moyo wangu uwe na nini. Nikaenda nikamuuliza, likawa limeisha. Nikarudi Mtakatifu, sasa ulikuwa unalifanya kubwa sana, lakini halikuwa kubwa kiasi hicho. Ninataka kuzungumza nini? Nazungumzia tu kwamba una nini ambacho kinakusumbua? Unahitaji nini ambacho kinakusumbua? Una haja gani ambayo we mwenyewe umeshindwa kuitimiza? Anasema njooni kwangu tusemezane. Niambie unataka nini? Mchungaji ameongea asubuhi kwamba palikuwa na shida na nyama, alikuwa na haja na nyama. Akaambia ninatamani nyama. Roho Mtakatifu anasikia jamani, anakupa. Ndivyo ambavyo naweza nikamwambia Baba, biashara hii Mungu haiendi, imenishinda. Mimi siwezi biashara hii, nifundishe namna ya kufanya. Anafanya. Kwenye ufugaji, mama mchungaji, kwenye ufugaji Mungu anasema. Anasema. Alitufundisha hata siku moja Prophet Banuno akasema alikuwa anaongea na kuku zake, anaziambia asubuhi, ninyi kuku mtataga, mtashangaza. Ninyi kuku mtatotoa, mtalea vifaranga vitakufa. Yaani sema na wale wanyama, sema na vile viumbe, sema na hayo mahindi shambani, sema na hiyo biashara sijui ya nini, sema na hicho ulicho nacho, wala usinyamaze. Kama anasikia, anasikia ni katika kila kitu. Leteni hoja zenu zijulikane na mimi Mungu. Haijalishi ni hoja ya masomo, anasikia. Yeye ndio anayetufundisha sisi kuwa vichwa na si kuwa mikia. Yeye ndio elimu ambayo anatufundisha darasani tuelewe. Mara nyingi huwa ananionyesha sana mitihani ambayo wanafunzi walikwenda kufanya. Mitihani ya taifa ananionyesha. Nawaambia wanafunzi, kasome hili, acha hicho, kasome 1, 2, 3, 4. Kasome haya mambo haya. Wale ambao huwa wanakubali wakisoma, wakitoka nje, wanafurahia. Lakini kumbe sio mimi, ni Mungu alinionyesha. Sasa kuna wale wengine ambao wapo au tupo ambao tunasema wewe niongeze na hiki. Ngoja tu mimi nisome upande huu. Mbona pasi pepa ya mwaka jana ilikuja hivi? Ngoja nipambane na pasi pepa ya mwaka jana. Umeacha point, umeacha focus. Kumbe akisema kwamba pita namna hii kwenye biashara, leo pita namna hii, ndivyo ambavyo unatakiwa kupita. Leo tembea namna hii, ndivyo ambavyo unatakiwa kutembea. Petro alivyoitwa na Yesu baharini, haleluya. Yesu alipokuwa anatembea juu ya maji, si ndio? Petro akasema nije. Akamwambia nini? Njoo. Petro, inawezekana haijaandikwa, sina uhakika, lakini inawezekana haijaandikwa. Petro alitembea hapo, si ndio? Alitembea kipande fulani au alitembea sehemu fulani. Lakini kwa nini alitembea? Kwa sababu macho yake aliyaelekeza kwa Kristo, si ndio? Alimwangalia, alikaza kumtazama anamwendea, alikaza kumtazama anamwendea, alikaza kumtazama anamwendea. Pale tu alipogeuka uelekeo, akaanza kuzama. Alianza kuzama Petro baada ya kupoteza focus. Lakini akikaza kumtazama angeendelea mpaka akamfikia. Akikaza kumtazama angeendelea. Ndivyo ambavyo nilivyo mimi leo, ndivyo ambavyo ulivyo wewe. Katika lile ambalo namuita Mungu, natakiwa nikaze katika hilo. Pale ambapo naona vita imekuwa kali, ndio jua limekaribia, kaza katika hicho. Shikilia hicho tu. Shikilia hicho tu. Kazana hapo tu. Unaona kabisa mambo hayaendi, Lakini angalia hapo tu, unaona kabisa kama ni biashara, unaona kabisa leo nimepoteza, lakini sasa bado Mungu nakuamini. Leo sijauza kabisa, lakini bado Mungu mimi nimeuza sana. Leo Baba sijapata kabisa, lakini bado mimi Mungu nakuamini. Maana katika vita kubwa mbele ndivyo mafanikio yanakwenda kutokea. Katika kule kuumia sana ndivyo ambavyo Mungu anakwenda kuonekana. Tuangalie Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Naomba nisome Wafilipi 4:6, alafu mwingine atafute Isaya 43:26.
Inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Naomba urudie.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Tunasumbuka, labda ni mimi nijiseme ninasumbuka ikifika term tu ya kulipa ada za watoto. Ada, ada jamani, ada, ada. Si ni kusumbuka, si ndio? Nimkope nani, nimkope nani, nimkope nani? Kila unayemgusa anakuambia nimepeleka mtoto shule. Yesu. Unarudi unasema Bwana Yesu nisaidie, lakini bado unatoka unasema niende kwa nani, niende na nani? Yaani huku unasema Mungu nisaidie, alafu na hamu unaenda huku, unaenda kufanya mwenyewe. Mungu sijui nimwambie nani? Lakini umesahau kwamba kule umemwambia Mungu naomba unisaidie. Baada ya kusimama pale pale kwenye Mungu nisaidie, umsubiri jinsi anavyokusaidia, unatoka, unaenda unasema niazime, niazimeko, niazimeko. Mimi ndivyo nilivyo, sijui wenzangu. Amen. Nasema kweli. Amen. Kwa hiyo kama umekopa kwa sababu nimefanya mwenyewe, sasa Mungu hajanisaidia, ananiangalia. Unajua unapokuwa unahangaika, unapokuwa unasumbuka mwenyewe, sio kwamba Roho Mtakatifu hayupo, sio kwamba Bwana Yesu yupo, anakuacha tu. Inawezekana amekaa tu hapa anakuangalia. Nenda tu ruti zako unazokwenda, hangaika tu unavyohangaika, anakutazama tu. Kwa sababu inawezekana hujaamini kwamba uko naye na anaweza akafanya. Unamwamini ndio, lakini katika hilo ambalo unasumbuka nalo hujaamini kwamba anaweza akanitendea na hili. Hujaamini kwamba anaweza akakuletea tu fedha ukalipa ada. Huamini. Anaweza. Lakini bado inakataa. Lakini anaweza. Kwa hiyo katika kule kutembea mwenyewe, unaenda mwenyewe, yeye amesimama na kuangalia. Endelea kuzunguka tu. Unaenda mpaka unafika mahali unagonga ukuta, ndio unarudi. Unakaa chini unasema, "Hey Mungu, hapa nimeshindwa." Ah, umerudi? Baba, kweli kabisa nimeshindwa hapa tu, nisaidie ni wewe. Sasa nilikutazama tu unavyohangaika. Sasa fanya hivi. Ndio naweza kukwambia labda usema nenda kwa fulani kuna hela yako. Au kaa hapa tulia, kesho nakuletea hela. Au kaa hapo tulia, utaona jinsi ambavyo nakuvusha katika hili. Kwa sababu tu hatukazi kusikiliza anasema nini. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali, kuomba na kushukuru. Nikishaomba, nimesha sali, nishukuru. Ukishukuru maana yake unapata pumziko, si ndio? Subiri katika kushukuru. Nimekushukuru Mungu kwa sababu naamini kwamba nimepokea. Nimekushukuru Mungu kwa sababu naamini kwamba umenitendea. Nimekushukuru Mungu kwa sababu naamini kwamba umeniponya. Nimekushukuru kwa sababu naamini kwamba umenivusha hapa ambapo nilikuwa siwezi kwenda mwenyewe. Ndio maana ya kushukuru. Maana yake tayari nimekwisha kukipokea. Japo kinaweza kisionekane katika macho, lakini mimi nimekwisha kukipokea. Ndio maana ya shukuru. Kwa hiyo usijisumbue. Mwambie tu, Baba, nimekuja leo tusemezane. Hakika nenda. Na kuhakikishia, nenda kamwambie Mungu nimekuja leo tuongee. Utashangaa. Tena wala hahitaji kwamba uwe na maombi makubwa sana, maneno sana. Sema tu kama unasema na rafiki, sema tu kama unavyosema na dada, nimekuja leo tuongee. Hahitaji kwamba niwe na upako sana ndio na Baba, naomba niongee na wewe. Hata kama unatembea, unafua, umekaa wapi, popote ulipo ndani ya nyumba, katika chumba chochote ulicho. Unanielewa? Chumba chochote unaoga, Huko kwenye kujisaidia. Mungu anaongea hata huko. Anaongea jamani, ninasema kweli anaongea. Kwa hiyo sio kwamba sisi tunamsubirishaga tu nikitoka chooni ndio sasa, sasa nimetoka chooni. Baba sasa tuongee. Nisamehe, nimeongea, naweza kama nimeongea neno ambalo, lakini najaribu kutoa mfano namna gani Mungu ambavyo anasikia popote tunapokuwa. Na kwa wakati wowote anaongea. Ni wewe tu umemwambia. Nimalizie na hiyo Isaya 43:26, naomba nisomee. 43:26.
Tafakari mambo yaliyopita, njoo na tuhojiane. Leta shauri lako uweze kupewa haki yako.
Yes, asante. Naomba na tafsiri nyingine.
Inasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Yeah. Tafakari mambo yaliyopita, njoo tuhojiane. Unikumbushe, si ndio? Ina maana kwamba nilishamwambia Baba ninaomba nipate kilikuu kwa mfano, si ndio? Alafu labda niliomba miaka miwili mitatu iliyopita. Yaani katika zile plani zangu za mwaka nilimwambia Mungu naomba na kilikuu. Nimesahau. Au hata sijasahau, au niliomba hivyo tu nikafunika nikaacha. Si niliomba? Anasema hivi mkumbushe. Kwa hiyo ndarudi naambia Baba nakukumbusha kuhusu kilikuu. Ninakukumbusha Baba kuhusu kulima. Mimi napenda kulima. Ninakukumbusha Baba kuhusu kufuga. Napenda nifuge kuku wa nyama, kuku wa mayai. Ninakukumbusha Baba kuhusu biashara yangu hii. Ninakukumbusha Baba kuhusu huu mtaji ulionipa kufanya kitu fulani. Ninakukumbusha Baba kuhusu watoto wangu namna hii. Ninakukumbusha Baba kuhusu ndoa yangu hivi. Haijalishi ni mke, haijalishi ni mume. Huwezi kumbadilisha mwenzio kwa nguvu zako mwenyewe. Huwezi. Huwezi. Yaani huwezi. Kwa hiyo tunachosemanga sisi kwa kina mama tunasema hivi, hao watu wa Mungu aliotupa, aliyetupa anawajua. Anafanyaje? Yes. Aliyekupa anamjua. Aliyekupa anamjua. Kwa hiyo yeye mwambie mwenye mtu wake. Baba, mtu wako huyu. Baba, mtu wako huyu, huyu, huyu. Ili tusikae sehemu moja kulia tu mbele za Mungu. Oh, oh, oh. Unacha kufanya hata kuombea kanisa, umebakia tu kulia huyu mtu Baba, huyu mtu, huyu mtu Mungu, huyu mtu. Kuna mengine ya kuombea huduma, kuna mengine ya kuombea kanisa, kuna mengine ya kuombea kupata viwanja pamoja na huyo mtu, lakini yeye mkabidhi yeye, afu ashughulike naye. Wewe endelea kusema huduma yako Baba imefanikiwa, kanisa lako Mungu limeendelea, watoto wako Baba wamekujua, hiki na kile na kile, kwa sababu hatufanye kwa nguvu zetu wenyewe. Kwa hiyo anaposema njoo nikumbushe, leta haja yako upate kupewa haki yako. Kwa hiyo ukimwambia anakupa hiyo haki yako. Ukisemelea anajua namna ya kudili na hicho ulichosemelea. Hatuna, yani tusingekuwa tunaumana, tunakulana, tunamalizana, hapana. Kwa sababu tu tumekaa katika tukatazama, ehe, leo ameniangaliaje? Ameniangalia kwa sababu nimevaa gauni ya mtelezo. Ndio maana alikuwa ananiangalia vile. Yaani umekaa tu unamwangalia, leo huyu amefanyaje? Yaani unatafuta tu makosa kwa mwenzio, unatafuta tu makosa, unatafuta tu makosa. Hatuna haja ya kuanza kuangalia haya, amefanya hiki, hawa ni watu wako Mungu. Mimi naangalia kama watu wako kwa sababu yeye ndio aliyoita, ni wewe uliowafia. Ni yeye ndio aliyowafia. Kwa hiyo hivyo hivyo tulivyo, aliniita hivyo hivyo nilivyo. Anajua kabisa nina mapungufu. Anajua kabisa nina makosa. Anajua kabisa kwamba kesho hapa naanguka. Lakini hivyo hivyo aliniita kwa sababu njia yangu anaijua, kesho yangu anaijua. Kwa hiyo hata kama leo nikijikwaa, usinyooshe mkono hata siku moja. Kwa sababu sirini huwezi ukajua ninalia na nani, ninalieje na Mungu wangu. Usije ukanyosha mkono. Amen. Kama ni kujikwaa umeona umekwazika, bora umuombe. Mwite Mungu kwa ajili yake. Lakini usiseme neno lolote kwa huyo mtu. Usiseme. Kwa sababu huwezi ukajua pembezoni kula na anavyolia mbele ya msalaba na Mungu jinsi anavyosema naye.
Wewe umebaki tu kuangalia kosa lake, amevaa bluu, amevaa kijani, amefanya nini. Hatuko katika kuangalia hayo, tuujenge ufalme. Mungu awabariki.